Mstari ili kwamba kwa sababu ilikuwa haijashughulikiwa vya kutosha, ilikuwa haijamalizika, ilikuwa imeacha maswali, na kwa kuwa tuko katika nyumba ya Bwana ili tujifunze, ni vyema kujifunza kabisa kabisa. Kwa hiyo Mungu akubariki mwalimu kwa sababu ya somo zuri ambalo umelileta na likashughulikiwa na lingemalizika, lakini kwa sababu ya muda ikabidi liachike pale na ikaacha mioyo ya wateule wakiwa na shauku kutaka kufahamu zaidi. Kwa hiyo naamini kwamba Roho Mtakatifu atatusaidia kuweza kujua ni nini mapenzi ya Bwana yalivyo kuhusiana na kushughulika na watu chokozao, ya kushughulikia waovu. Neno la Bwana limezungumza kuhusiana na kushughulika na waovu, na ni jambo linalosumbua sana kuona kwamba unachokozwa ukiwa huna hatia, kuna waovu waliokuzunguka na wanaokufuatilia bila wewe kuwatatiza kwa jambo lolote, na baada ya hayo unajikuta ukijaribiwa kuchukua hatua za aina mbalimbali kulingana na vile unavyoona wewe. Lakini ijulikane ya kwamba hayo yote Mungu aliyajua, ya kwamba tunaishi katika dunia ambayo haina urafiki na sisi. Na kumbuka Yesu akiwatuma wanafunzi wake aliwaambia, ninawatuma kondoo katikati ya nini? Ya mbwa mwitu. Kwa hiyo hakuwa anatuma kondoo katika kondoo wenzake. Ina maana kwamba kondoo hawa hawangekuwa na mazingira yatakayowapendeza, itakuwa ni mazingira pinzani, mazingira yanayopinga jinsi walivyo. Kutakuwa na uchokozi, kama vile brother ameshuhudia kusema ya kwamba kuna mtu alikuwa anamwingilia akimchokoza vile vile na kuudhiwa. Huku Yesu amezungumzia jinsi ambavyo tutakavyoudhiwa na watu, jinsi watakavyosikia vibaya kuwa na sisi. Sisi ndugu kwa ndugu tunaweza kufurahi sana unavyoendelea, tukakupongeza, tukakuombea, lakini kule nje watu wanakutangaa, wanakuangalia kwa jicho tofauti na maudhi yatakuwepo. Yesu akasema ya kwamba wengi watawaudhi kwa ajili ya jina langu. Kwa hiyo kwa msingi kabisa tuanze kusema na kuliangalia kwamba kimsingi ijulikane ya kwamba ukiudhiwa sio wewe wa kwanza, bali ni hali inayotarajiwa kwa mwokovu. Ukiwa hujaokoka unaweza usiwe na maadui, uko tu vizuri, lakini ukiokoka tu watu wanaanza kuwa kinyume na wewe. Kwa hiyo ijulikane ya kwamba sio jambo la kigeni wewe kuudhiwa tena pasipo sababu. Kwa hiyo anapokuja mtu kukuudhi, hakuudhi kwa sababu analipiza kitu. Hapana, utakuwa huna hatia na mtu, lakini maudhi yanakuja, yanakuzingira vile. Hujamfanya mtu kitu, lakini inatokea, na hii iliandikwa itakuwepo. Sasa inapotokea mteule wa Bwana hali hii, inapaswa mteule kufanyaje? Na tukazungumza na kusoma ile tulisoma kwenye Mathayo, Yesu alivyozungumza, imeandikwa jicho kwa jicho. Labda tuende pale tuisome ile andiko ambalo dada yetu alitupeleka pale katika Mathayo mlango wa 5. Inasema mlango wa 5 mstari wa 38, mmesikia ya kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino. Hivyo ndivyo sheria mbeleni ilikuwa, Torati ilikuwa vile ya kwamba amekuja mtu akakuuma na we muume, amekuja mtu akakupiga na we mpige. Sheria ilikuwa vile. Lakini Kristo alipokuja anasema yeye, lakini mimi ninawaambia msifanye nini? Msishindane na mtu mwovu. Haya, hiyo kwanza inaweka msingi ya kwamba watakuwepo watu wachokozi, lakini huruhusiwi kushindana naye, huruhusiwi kuchukua hatua ya kupambana naye. Tupate mtu wa kutusomea Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 20. James chapter 1 verse 20. Kuna mtu amepata hapo, atusomee, tuko sauti. James chapter 1 verse 20.
Ukifika soma.
Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Ehe, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Wengine imesema kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi mapenzi ya Mungu. Tumeulizana maswali kuhusiana mtu anapotuudhi tumchukulie hatua gani? Na watu wahubiri pia wamesema mchawi achukuliwe hatua fulani, Biblia inasema apigwe mawe, mwizi anastahili ABCD. Na hii inapelekea Mkristo kuingia katika maombi kutokana na hasira na kukasirika. Maombi yoyote ambayo yanaongozwa na hasira hayaleti matokeo, bali ni maombi yatakayoombwa katika mapenzi ya Mungu. Na wengi wetu tunaingia katika mtihani wa kuchukua hatua kutokana na hisia zetu. Hisia huwa ni za haraka na zinatangulia kukushauri. Haleluya! Hisia huwa ndio za kwanza baada ya jambo kutokea, na ndio za kwanza huwa zinazungumza na wewe. Kwa hiyo amekurushia mtu tusi ukakasirika, emotion zako zinakwambia si umtukane na wewe. Kutokana na uchungu uliosikia unatupa mkono au unatupa kofi kutokana na hisia. Kwa hiyo kunaweza kuwa na hatua iliyochukuliwa kutokana na vyanzo viwili, ya kwamba chanzo cha kwanza, hisia za mtu, the emotions, zinakufanya wewe kuchukua hatua fulani, na hii ya pili ni mapenzi ya Mungu. Wakati ambapo mwanamke mmoja alifumaniwa katika uzinzi, watu walikuwa wamekasirika, wanasema tumempata huyu, na sheria mara moja wakakumbuka mtu huyu imempasa kupigwa mawe. Kwa hiyo kwa hasira ile, pamoja na kwamba wanataka kwenda kumjaribu Yesu, pia jambo lile limewaudhi, kwa sababu hawakuwa wamemwekelea tukio lile lilikuwa limetokea. Kwa hiyo wamefumania mwanamke na mume wa wenyewe, na anasema sasa atakomeshwa huyu. Hisia zilikuwa zinazungumza na mtu anataka haki ichukuliwe. Tumetaja hapa habari za bwana mmoja ambaye alikatwa sikio na nani? Na Petro. Zile zilikuwa hisia. Amekasirika, amesema huwezi kumletea bwana wangu ma bla bla. Kashughulika mara moja. Ile ni hatua iliyochukuliwa, lakini katika hisia. Kuna vile amesikia vibaya na hisia zikamsukuma, fanya hivi, chukua hatua hiyo. Kwa hiyo waliompeleka yule mwanamke kwa Yesu, hisia zilikuwepo ya kwamba atapigwa mawe saa ngapi huyu? Lakini hisia za wanadamu na hasira zao, atukuzwe Mungu ambaye hazifuati, bali Yesu aliangalia mapenzi ya Mungu katika mwenye dhambi ni gani, ya kwamba nilikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, na hiki kilicholetwa mbele yangu ni baadhi ya vile vimepotea, na mimi nilileta uzima. Mwana wa Adamu alidhihirishwa si ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa kwaye. Kwa hiyo sasa Yesu akaangalia, nimekuja kwa hao wenye dhambi, ikiwa nitaamrisha apigwe mawe, sasa nimekuja kuokoa nani? Alafu akawaangalia wale wengine wote waliojisahau ya kwamba nao pia ni wenye dhambi ambao walimfanya yeye Yesu kuja. Mimi nilikuja kwa ajili ya wenye dhambi, na si huyu tu, hata nyinyi mmebebana na dhambi, ni vile hamujielewi. Kwa hiyo akasema ambaye hana dhambi awe wa kwanza kufanya nini? Kutupa jiwe. Alafu mara moja watu wakajiangalia, wakajipata, sijazini kweli, lakini nina dhambi hii, sistahili. Mwingine akajiangalia, sijafumaniwa kwenye uzinzi kweli, lakini mimi niliiba. Akatoweka. Mwingine akajikumbuka. Kwa hiyo kila mmoja akawa na dhambi, lakini dhambi zimetofautiana. Wakaona sasa hapa hata sisi wenyewe kama ni kupigwa mawe, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti, Pia tunastahili kufanywa nini? Kupigwa mawe. Tuna haki gani ya kumpiga mtu mawe? Wakaondoka wote. Alafu Yesu akaadminister rehema kwa huyu mwanamke, akamhudumia rehema, akamwambia nenda zako, huhukumiwi tena na usitende dhambi tena. Rehema zikapatikana kwa mwenye dhambi. Sasa tunaangalia hatua zinazochukuliwa na mwokovu, sio kwa sababu anajua mapenzi ya Mungu, lakini kutokana na anavyohisi kuhusiana na tukio husika. Kwa hiyo maandiko yanasema usishindane na muovu. Ni kweli amekuudhi, lakini kuna mpango maalum uliopangwa kwa ajili yako kushughulika na watesi wako. Haleluya! Jino kwa jino huko, watu wa misuli watapambana, wanapochokozana wanamalizana wao kwa wao, lakini mtu akishavuka kutoka kwa watu wa dunia na kuingia katika Kristo Yesu, hali inabadilika. Wanaacha kujipigania, wanaanza kupiganiwa. Amen. Maandiko yanasema, yanaposema kwenye Yakobo hiyo tuliyosoma ya kwamba hasira ya mwanadamu haitendi mapenzi ya Mungu. That means you should never apply hasira yako mahali popote katika vita vyako, kwa sababu haitakusaidia. Mwisho wa siku utaharibu mambo. Bwana asifiwe. Utaharibu. Ndiyo unajihisi ya kwamba unataka kujitendea haki, lakini utaendelea hivyo na mwisho wa siku utakuwa hujatenda mapenzi ya Mungu. Itakuwa aibu, watu watakushangaa, mwokovu mzima amepiga mtu kofi, mwokovu mzima amelipiza kisasi. Mmoja amesingiziwa na mke wake ya kwamba huko anakochelewa ni mahali pabaya na hakuwagi mahali pazuri, na kumbe anakuwa mahali pazuri tu, hana shida, amesingiziwa leo, asema okay, sasa ndio nitakukomesha, acha nifanye kabisa, kwa sababu unaniwekelea, sipendi kuwekelewa, acha nifanye kabisa, ndio ukisema niwe nimefanya kweli. Sasa kwa mtu mwingine akikutana na mtu aliyevurugika akili kama yeye, watatiana moyo, sema hapo ulimkomesha, hapo ulimkomesha. Akikuwekelea kuwekelee kweli, ameyatafuta mwenyewe, si ulikuwa ufanye, na yeye anasema unafanya, fanya kabisa. Lakini mwisho wa siku pale unajisaidia kweli? Hapana. Lakini ubinadamu unazungumza vile, namkomesha, namkomesha. Nilisikia mwana dada mmoja, kijana mmoja alimweka sister mmoja kanisani ujauzito. Alafu ilipoulizwa kijana huyu anasemaje? Anasema nilimkomesha huyu sister manake unisumbua sana. Sasa hivi mapenzi ya Mungu katika tukio hili zima ni gani? Ya kwamba watu waikimbie zinaa na waepukane na dhambi. Lakini hapa kuna ndugu amesumbuliwa na sister, kila akisema mimi sitaki mambo haya, sitaki mambo hayo, nini na nini, amekuja sana. And the only remedy ambayo huyu ndugu anafikiria sana, sasa kiboko chake ninajua nitakapomvunja mguu, wacha aje nishughulikie, alafu nimemkomesha. Akutana na wapumbavu wenziwe, anamwambia hapo ulifanya sawa, hakufuati tena. Sasa si msichana, ushamharibia msichana, sasa hana lake la kufanya. Hizo ni ubinadamu ule ambao usiojali mapenzi ya Mungu yanasema nini. Lakini tukishaokolewa, tumeingia katika zizi la Bwana, mambo yanabadilika, yanakuwa tofauti. Hatushughulikii tena mambo kama wa dunia wanavyoyashughulikia. Yaani hiyo ijulikane tu, kwa kuwa utajiona ya kwamba hapana, mimi nitafanya, mimi nitashughulika. Utaacha ushughulike, lakini matokeo yatazungumza baadaye ya kwamba ulichokipata Mungu haungi mkono. Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kufanya kutokana na hisia zetu, kutokana na hasira zetu. Unaingia katika maombi, unamwombea mtu maombi mabaya kabisa kwa sababu ya hasira. Unapoteza sauti yako, unapoteza nguvu zako, na unajitia moyo unapotoka katika maombi, unasema hiyo nimedili na yeye, Hizo laana nimeachilia hapo, ashughulikiwe. Utaomba maombi ambayo ya kukuridhisha wewe, yaliyotokana na hisia za kwako, lakini sio mapenzi ya Mungu. Maandiko yanasema usishindane na mtu mwovu. Labda tusome Zaburi ya 37 kuanzia 1 kuendelea kiasi pale. Zaburi ya 37 verse 1 inasema hivi: usikasirike kwa sababu ya watenda nini? Mabaya. Usiwahusudu wafanyao ubatili, maana kama majani watakatika mara, kama miche mibichi watanyauka. Mtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Verse 4, utajifurahisha kwa Bwana naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini. Tuko pamoja pale? Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Ukomeshe hasira. Unapata verse 8 hapo. Ukomeshe nini? Hasira. Uache ghadhabu. Usikasirike. Mwisho wake ni nini? Ni kutenda mabaya. Sasa hiyo ndio nayo tunayozungumzia, ya kwamba inakusukuma kutokana na maudhi yale. Unajipata unaanza kuchukua hatua kutokana na vile unavyosikia. Na mmoja akasema dawa ya hasira ni time, just give it time, inashuka baadaye unaweza kuelewana na watu. Lakini mara nyingi hasira inapochemka na unaanza kuchukua hatua, zile hasira zinakusukuma. Na maandiko yanakwambia usikasirike. Verse 1 inasema usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya. Ina maana kwamba wanakuudhi, yule kijana wako anakuudhi, yule mumeo anakuudhi, yule mzazi wako anakuudhi, unakasirika. Wewe mtoto wa Mungu, kaa makini pale. Haleluya, kaa makini pale. Ndio inasema ukomeshe hasira katika kuhandle mambo yako. Limekuja hili linalokukera kutokana na adui. Maandiko yanakuambia kitu cha kwanza kuchunga ni hasira. Ukomeshe hasira. As you deal with your enemy, chunga hasira isihusike pale. Amen. Uache ghadhabu. Ndiyo kilichotendeka kinakusababisha kukasirika. Na kukasirika ni hisia zimeumbwa ndani ya mwanadamu, kwa sababu hata Mungu Baba hufanya nini? Hukasirika, huudhika. Hata Roho Mtakatifu hukasirika. Maandiko yanasema kwamba msimkwaze Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe ana hisia za kukasirika, ana hisia za kukwazika. Tunapokasirika hatui kwamba tumeanguka katika dhambi, bali ni hisia zimetokea kulingana na tukio lililotokea. Kama ilivyo furaha, kukitokea sarakasi unacheka, kukitokea kitu cha kufurahisha unafurahi, wala hakuna mtu anakuambia furahi. Hapana, inatokea yenyewe kwamba kituko kimetokea, unafurahi na unacheka. Lakini likitokea jambo la kuudhi, utaudhika vile vile, maana imeumbwa, iko ni ubinadamu. Sasa jambo linakuja kwamba je, unatenda nini kutokana na hasira ile? Ndiyo limetokea jambo linaloudhi, lakini je, umechukua hatua gani? Ile hatua sasa ndio itakufanya wewe uwe umekosea au umepata. Maana maandiko yanasema ukasirike, lakini usitende dhambi. Sasa inaposema ukasirike wala usitende dhambi, haimaanishi sasa ujitege katika hali watafuta ukasirike. Nataka nikasirike tu alafu usitende dhambi. Utafuta jambo. Ya kwamba ikitokea, kwa sababu katika dunia hii yako maudhi yako yatakuwepo, watu wanapoudhi, na hutarajia kwamba anayekuudhi akija ufurahi, utakasirika. Utakapokasirika, maandiko yanakuambia ithibiti hasira yako Na uanze kukumbuka ni nini Mungu anasema kuhusu wewe unapoudhiwa. Ukiwa mwepesi wa kutembea karibu na Roho Mtakatifu, awe rafiki yako wa karibu, utashinda kwa wepesi. Amen. Tuko pamoja lakini? Ya utashinda kwa wepesi. Lakini kama huna desturi ya kumfanya Roho Mtakatifu kuwa rafiki yako wa karibu, unajiendea tu, maana tumeambiwa tuenende katika Roho, utajidhuru mara nyingi, makosa yako yatakuwa mengi, kutumbukia kwa mashimo kwako kutakuwa kwingi, kwa sababu huwa unaenda mwenyewe. Lakini unapofanya Roho Mtakatifu kuwa rafiki yako, utashinda mara nyingi, maana linatokea kwazo, alafu unatulia na Roho Mtakatifu anakuwa na wewe, anakukumbusha maandiko mara moja, anakuambia si kazi yako, vita ni vya Bwana. Alafu unatulia, unaanza kujiachilia, hasira inaanza kupungua, ukijua ya kwamba siko peke yangu, kuna haki itakayochukuliwa. Angalia jinsi inavyoongea pale, inasema haki yako itatokezea kama nuru. Ni nini kimetendeka katika maisha yako? Ni nini kinaendelea kwako? Ni nini kinaendelea na jirani yako? Njia yako imekaaje pale? Ni nani anayekuudhi kwa hili na lingine? Hiyo yote ni njia yako vile imekaa, imejaa makwazo, njia yako imejaa matatizo. Njia yako hiyo, maandiko yanasema mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Utakapomwachia vile, ataitokeza haki yako kama nini? Kama nuru, na hukumu yako kama adhuhuri. Haki yako ile unasikia anataka kuikalia, haki yako ile unaona unastahili kuipata, maana kila alalamikae hulalamika kwa sababu kuna haki yake imefinyiliwa mahali. Sasa maandiko yanasema usiiendee mwenyewe, usianze kuiendea mwenyewe, usianze kukabiliana na adui mwenyewe, usianze kujishughulikia mwenyewe, kwa sababu utafanya kutokana na hasira na haitakusaidia. Inakwambia lililopo, amenichokoza huyu, ananikanyagia kwangu huyu, anaiba mpaka wangu huyu, na ninamweleza na habadiliki. Hiyo ndiyo njia yangu imekaa ya makwazo makwazo. Maandiko yanasema usishindane na mtu mwovu. Rudi kwako umwambie Bwana asante kwa kuwa unaelewa yuko mchokozi kwangu, na ninakushukuru kwa sababu kuna vitu umezungumza kuhusiana na watu kama hawa. Umesema kisasi, tusilipize uovu kwa uovu. Tufungue pale Warumi mlango wa 12 ili ziende pamoja, ili tuone pale Mungu anasema nini kuhusiana na haki inaponyanyaswa. Warumi 12 mstari wa 17. Romans 12:17. Msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini upande wenu mkae katika amani na watu gani? Wote. Kwa upande wetu tuwe na amani na watu wote. Amekuja huyu mchokozi, amenichokoza akafika katikati, ananiuliza kama we ndio mwanamume njoo hapa. Nimeusongeza mpaka, watakaje? Njoo na wewe hapa, wewe tupambane. Maandiko yanasema kwa kadri ilivyo upande wa kwako pasionekane vita. Hata ikija ikiangaliwa ionekane ni huyu alitoka kwake akaja mpaka hapo kukuchokoza. Kadri inaposema yamkini, kama yamkini kwa upande wenu muwe na amani na watu wote, ikichunguzwa katika vita hivyo, amekuja fulani akaanza kunipiga, itakapoangaliwa kama yeye ana jeraha kutokana na wewe, likosekane. Kwa upande wa kwangu sina dhara nimemfanya. Lakini unapoongozwa na hisia, akitupa na wewe unatupa. Kwa hiyo kukiwa na mashtaka, ukienda kushtaki ya kwamba fulani alinikwaruza, na yule naye anasema si hata yeye alinikwaruza huku.
Kwa hiyo sasa pale kesi inakuwa nyote kama ni wa kuadhibiwa mnaadhibiwa. Lakini mtoto wa Mungu ndio pale dada mmoja ameuliza kuhusu kupigwa na kugeuza. Ile ingine ilikuwa kwamba ukipigwa na wewe piga, ukiumwa na wewe uma. Lakini kwa sababu Kristo amekuja akutenge wewe na hatia, anakwambia sasa kesi zako zote nina handle mimi, maadui zako ni wangu mimi, mimi ndio nitapiga vita, sio vyako, ni vyangu mimi. Adui wako ni wangu mimi. Usilipize mtu ovu kwa ovu, sio kazi yako. Amefanya uovu kwako, nikabidhi mimi. Amen. Nikabidhi mimi. Angalia jinsi inavyoendelea kusema, wapenzi, verse 19, wapenzi msijilipize kisasi, bali pisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa kisasi ni juu yangu. Juu ya nani? Juu ya Bwana, sio wewe. Mimi nitafanya nini? Nitalipa. Kwa sasa ukianza kujipigania wewe, Bwana atalipa nini? Ina maana kwamba umemuondoa, na yule angekutetea umemuondoa, na umeambia kwamba kwenda kujitetea wewe itaishia wewe kukufanya utende maovu. Umekanywa, tumekatazwa. Amen. Tumekatazwa. Achana na watu walioharibika akili, wanaoongea vitu havieleweki. Zingatia mapenzi ya Mungu, lisome neno la Bwana linasema nini. Achana watu ambao wanaomba maombi ambayo hayako katika mapenzi ya Mungu. Unafanya maombi kutokana na vile unavyosikia. Amekuja sema, niliambiwa Bwana asema nimkabidhi Bwana, ngoja nishuke kanisani. Unaingia pale sasa unaanza kumimina laana, unamimina laana. Hebu angalia mstari wa 14 vile unasema. Hiyo hiyo Warumi. Haya, tuanze mstari wa 12 ama wa 13. Haya, inasema Romans 12:13. Kwa mahitaji ya watakatifu mkitafuta ukarimu, katika kuwarekebisha wageni mkijitahidi. Verse 14, wabarikini wanaowaudhi. Tuko pamoja pale? Wabarikini watu gani? Wanaowaudhi. Barikini wala msi laani. Sasa wewe ile laana wewe aliyekuruhusu nani? Sasa hivi tumejaa watu wanaojua kulaani. Maandiko yanasema wabarikini wanaowaudhi. Naam, wabarikini msiwalaani. Hauruhusiwi kutoa laana kwa mtu yeyote. Hata mchungaji hastahili kusema mimi ni mtumishi wa Bwana na laani fulani. Hapana. Unaweza kulaani shetani huko na kumfanya lolote, yule ndio wa kupiga kwa namna yote. Lakini binadamu mchokozaji hauna ruhusa ya kumlaani. Amen. Kwa nini? Kwa sababu unaichukua nafasi ya Mungu. So unaweza kuingia katika maombi ukiomba kwa jitihada nyingi sana, lakini unafanya kazi ya bure kwa sababu uko pale na laani, na mwachilia laana, na umfanya hivi, na mtu kabisa shetani sawa, lakini binadamu jirani yako kwa sababu maadui anayezungumziwa hapa sio shetani, ni adui binadamu. Na Mungu ana mpango wa kipekee kuhusiana na mwanadamu. Ndio maana anamtunza sana binadamu akosapo. Mungu anamthamini sana binadamu. Kwa hiyo anang'ang'ana sana kuweza kumuokoa mtu. Akimwona ni binadamu, anajua kinachomfanya yeye kuwa vile alivyo sio uamuzi wake. Yuko shetani. Kwa hiyo anafanya mbinu za kumuokoa mwanadamu. Na ndio sababu mpango wa Mungu kwa mwanadamu mkosaji ni kumuokoa, sio kumwadhibu. Kila siku anataka mwanadamu afikie toba. Kinyume na sisi binadamu, unapomwona mchawi pale unatamani. Na watu wengine mawe miamba huko inaenda kuporomokea watu innocent. Ili mwamba sungeporomokei kwa nyumba hiyo, mchawi akafa kabisa, aache kutusumbua. Sasa imeenda kuporomokea watu wengine, vitu vingine sivyo vinawapata watu kama hawa. Lakini kumbe Mungu anawaza tofauti.
Anamwona binadamu aliyemwaga damu yake kwa ajili yake. So as far as human being is concerned, Mungu anazungumza kwa njia kipekee kipekee kabisa. Uwe makini wakati unapodili na mwanadamu, kwa sababu hata wewe ulikuwa mwovu hivyo hivyo, ukaja ukapata neema ukamjua Kristo. Ulipomjua Kristo sasa umevaa kiburi, unaanza kulaani watu. Wewe mwenyewe umepata neema, ukachaguliwa, ukajuzwa habari za wokovu. Na ndio sasa ukimlaani huyo mtu, kesho ukiambiwa uende kwa house to house. Jana umetoka kumlipua na maombi ya kumlaani, na kesho unatakiwa kwenda kwa nyumba yake kumshuhudia Kristo. Utamwambia nini? Kama jana ulikuwa unamtakia kufa afe, ulikuwa unamtakia apatwe na mabaya. Tumeambiwa tusikasirike kwa sababu ya watenda mabaya, sababu watenda mabaya hiyo ni business ya Mungu. Amen. Kwa hiyo anaendelea kuzungumza pale kuhusiana na jinsi tunavyowastahili kuwashughulikia. Anazungumza pale kwenye mstari wa 20 inasema, lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Haya, hiyo tumeisoma mara nyingi, tunajua adui anavyostahili kufanyiwa. So amesogeza mpaka wako pale, umekasirika ukaondoka na nyumbani, halafu wakati anaenda nyumbani tena anapitia kwako, halo, umefika, nasikia kiu bwana, nisaidie na maji. Na ndio mmetoka kusumbuana pale kwa shamba, ukafanya kuondoka. Fika nyumbani, kwa sababu anapitia kwako ndio aende kwake, anapiga akasema, hii kiu siwezi ivumilia mpaka kule kwangu mlimani, wacha niingie kwa huyu mjinga mjinga huyu, atanipa maji hivyo hivyo. Hodi kwa vika sende na maji ya kunywa. Na wewe dada katika Yesu, ndugu katika Yesu, unasikia kabisa hiyo sauti hiyo ni ya Omari, na vile amenisumbua pale. Unakita pale kwa nyumba, utabisha sana, sifungui maji, sifungui, umenihangaisha hivi, nikupe maji mimi? Na nyamaza, nagonga tena, wewe mjinga mjinga, ungo unipe maji, nasikia kiu. Unasikia inachemka hasira, akimpa ananiita mjinga mimi, na vile ameniudhi, anaongeza msumari moto kwenye kidonda. Unatoka pale na maji ya sima sima chafu, unasema maji ndo hayo kunywa. Halafu anaenda nyumbani akiwa ametota masimasima kwa nguo yake, anakutana na watu njiani. Sasa vipi? Ah, huyu mwokovu huyu ndo amemwagia maji haya. Mtu ameokoka anafanya hivi? Unaona tayari pale umekosa max. Umekosa max. Manake umeruhusu ghadhabu ile tumekatazwa pale. Umeruhusu hasira, hisia zikusukume udili na huyu mtu. Na unasikia kabisa nimemweza. Acha aende, hiyo maji alikuwa anataka ajilambe lambe, hiyo inamwagika usoni. Ana kiu, hiyo mataka hiyo, alambe hiyo, enda. Unarudi pale, shakara baba. Yes, sipendi kuchezewa. Sema Bwana. Hapana, Mungu anakuangalia. Ukienda kwa Mungu anaangalia, sema mwanangu, hapa umeanguka mtihani. Unauliza Mungu vipi? Hii haikupasa hivi. Wewe nilikwambia kitambo maadui zako wote ni kazi yangu. Tena nikakwambia uepuke hasira, uepuke ghadhabu, kwa sababu kila ukiitumia kwenye kesi zako hautapona, hautapata haki, utaharibu mwanangu. Sasa turudi pale kwenye Zaburi ya 37. Inasema kwenye mstari ya kwamba verse 5, mkabidhi Bwana njia yako, mtumaini naye atafanya. Verse 6, unapofanya hivyo ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Haki yako, yule anayesongeza shamba yako usishindane naye. Matthew imetuambia usishindane na mtu mwovu, usimwonyeshe. Ni kweli unajua kabisa huu mpaka una haki zote, una uhakika wote. Ni uchokozi tu unakuja ukutest utachukua hatua gani. Leo una vigezo vyote vya kukuhakikishia ya kwamba ni kwako. Unahangaika bure pale. Mwambie okay, kwa hiyo umeamua kabisa, fulani umeamua kabisa, hamna shida. Sawa, endelea. Alafu unaenda kwa Bwana, mwambie Baba, ninakushukuru. Hii ni haki yangu, lakini kuna vile imeenda, Na mimi ninakukabidhi. Maandiko yanasema ataitokeza. Yeye ndiyo Mungu, ataitokeza haki akupe wewe. Acha kuiendea. Haleluya. Acha kuiendea. Tumekatazwa kwa kujipigania utaharibu. Kwa kujipigania, hata kama we una misuli kuliko yule anayekuchokoza. Usiseme huyu mtu hanijui, nitakashika hivi na nitakazungusha, nitakatupa huko. Ni kweli una misuli kama Goliathi, lakini hauruhusiwi hapa, misuli haihusiki. Yuko mwenye misuli bora zaidi atakayekupigania ukimpa mambo yako. Yes, najua una nguvu kumliko, lakini usijaribiwe ukaharibu mambo, kwa sababu mwisho wa siku utakuwa umemkosea Mungu na umejaribia zaidi. Utetezi ule ungeupata umeutupa mwenyewe, maana umezitegemea nguvu zako. Mungu amekataa hiyo. Soma ndugu, wale wanaoinua mavyuma wanajenga sana. Maandiko anasema ya kwamba kama eneo halilindwi na Mungu, analinda pale na kesha bure. Hiyo kafetwa fetwa kifua hapo, anasema hapawezi songea mtu hapa, hata hapawezi pasongea mtu. Ndiyo, lakini una habari katika ubamsa wako huu utakapomnyonga mtu, je, Mungu atasemaje? Watu duniani wanasema pale alikanyaga pabaya, na kuambia alishikwa na mkono mmoja, mahali alitupwa, alikuja jipata baadaye. Yule. Lakini Mungu naye anasema sikuruhusu mtu yoyote kujipigania. Kwa hiyo anasema uepuke ghadhabu, uepuke hasira, komesha hasira, uache ghadhabu, usikasirike. Mwisho wake ni kutenda mabaya, kama vile Romans, kama vile Yakobo 1:20 imesema hasira ya mwanadamu, ya Mungu sawa, ya Mungu inaruhusiwa cooperate. Haleluya. Hasira ya Mungu inaruhusiwa cooperate. Yaani katika maisha ya Mwisraeli ile hasira inaruhusiwa cooperate ni ya Mungu tu. Lakini mkishaokoka nyinyi mnakusanya hasira zote, mnapeleka vitabu kwa Bwana na mtulie. Kuna yote mwenye silaha hapa nini na nini, mnakusanya silaha zote mnampa Bwana, maana amesema ya kwamba vita si vyenu nyinyi, mkae, kazi yenu kupokea ushindi na kusonga mbele. Kwa hiyo Musa akasema Mungu akasema waambie wana wa Israeli wasinililie mimi, hawa wa Misri mnaoona leo hamtawaona tena. Kwa nini? Kwa sababu nitawajaza nguvu mkapigane nao? Hapana. Wao nyinyi vukeni. Nimefungua bahari ya Shamu, vukeni, nyinyi vukeni. Mnachotakiwa kufanya ni msonge mbele na safari tu. Msonge, nyinyi endeleeni na safari. Mambo ya vita amesema aachiwe Bwana. Kwa hiyo jinsi ambavyo walivyofagiliwa mkono wa Mwisraeli hata mmoja haukuhusika mahali. Waliogopa, walikasirika, hawakukasirika, hiyo haikufanya jambo lolote. Kilichowafagia maadui sio ujuzi wa Mwisraeli hata mmoja, lakini ni Mungu mwenyewe. Kumbe tukimkabidhi Bwana anashughulika. Ni kweli inaudhi na inafanya mtu kureact, lakini umeambiwa vizuri, epuka hiyo. Kama kweli unataka kupiganiwa, epuka hiyo. Kuna yale yanakufikisha mwisho, kama mpendo alivyosema, hapana, hii imezidi. Sio wewe peke yako mama unasema hii imezidi. Tuko wengi ambao tunaweza kusema hii imezidi. Lakini je, hii imezidi mpaka ikazidi Mungu? Hapana. Amen. Kwa kiwango cha ubinadamu wako kweli unasema imezidi. Lakini je, Mungu alisema ya kwamba muniachie, lakini itakapozidi kamataneni nao? Hakusema vile. Tena imezidi kwako, haijazidi kwa Bwana. Ni wewe unasema imezidi. Ni wewe unasema imezidi. Alipokufa Lazaro, kwa binadamu ilikuwa imeshazidi hiyo, akazikwa. Hata ni Martha ama ni Mariamu, Martha mmoja wao akasema, Bwana, kama ungelikuwa hapa mapema asingelikufa ndugu yetu. Unakumbuka maneno hayo? Yeah. Yaani kulingana na ubinadamu wao hawa maumbu wa Lazaro, nasema Bwana, kama ungekuwa Kuna vile tunaelewa ungefanya, lakini hapa ilipofika imefanya nini? Imezidi. Mpaka sasa amekufa, nao iko beyond. There's nothing. Kwa maneno mengine alikuwa anamwambia there's nothing you can do. Had you come earlier, ungekuwa umefanya jambo, lakini sasa imezidi kiwango cha mtu amekufa. Tena angalau ungetokea wakati amekufa tu bado ana joto, lakini hata tumemzika. Na si kumzika tu, tumetoka kufukia saa hii, hata ameoza. Kwa hiyo imezidi hii. Lakini kumbe kuna jambo huwa linazidi kwa Bwana. Lako umtwike Bwana, mkabidhi Bwana hiyo njia. Hauruhusiwi kupigana na yeye, utaibika. Amen. Yeni hiyo ikuingie kama mwokovu. Wewe uko hapo kama unasaga meno usema mimi najua vile nitadili na mimi siwezi. Siwaweki watu kama hao. Wewe pastor ongea, lakini mimi wangu ninamalizanaga nao. Na wananjua. Endelea tu kumalizana nao. Endelea kumalizana nao. Maana kwa watu kuna watu wenye ubabe. Kweli kabisa. Huwezi kumzidi Mungu akili. Akisema ninajua kuna maadui na kuna kile nimewawekea, ghadhabu nimewawekea, hii ndio yao. Alafu una wasavu nyingine hapo haieleweki. Endelea tu. Mtungi huko kwa ajili, huu ni mtungi wa ghadhabu nimeuweka kwa ajili ya maadui wa watoto wangu. Atakapomuudhi mtu mtoto wangu, mtoto wangu anihusishe, nafungua ninamwagia nyuki, anashughulikiwa, alafu nafunga. Lakini kwa kuwa amejiona anaendelea sana na hasira zake, utaenda mwisho utaanza kujuta, hapa nimefanya nini? Hapa nimefanya nini? Oh, ni ubinadamu, mtanisamehe, wanadamu tuko wanyonge, nini na nini. Hiyo yote unaongea kwa sababu umeshaanguka mtihani. Ni hali ya kujifariji. Nakutana na Mpentekosta anakuja na maandiko juu ya kwamba hata Mungu anatuelewa, tumeumbwa na udongo, nini na nini, unajitetea, umekosa na hutaki kushuka. Amekuja mtu kukushauri, badala ya kunyenyekea na kusikiza usaidike, na unaibuka na maandiko yako. Hapana, lakini Mungu anasema tuliokoka tuwe werevu kama nyoka na wapole kama hua. Pale ni act kama nyoka, nilikuwa mwerevu pale. Alipotupa nikakinga na nikamweka yake, kamweka chini. Hata Yesu aliingia kwenye hekalu na kikoto. Alikwambia alipiga nani? Pigana mwenyewe, aliyekuruhusu nani? Yaani Mungu amesisitiza hapa, anaongea kwenye Zaburi, anaongea adui niachie, anaongea kwenye Mathayo niachie, anaongea kwenye Warumi niachie. Wewe bado umeona hiyo tomeka chini, anasema najua kuliko Mungu. Mungu huwezi niambia kitu, hao watu ni kumalizana nao bwana. Waste time kuomba saa ngapi? Mungu ni kukabidhi saa ngapi? Kwanza Mungu wewe unasikia kwamba ukikabidhiwa kitu faili zinakaa sana. Ndio unakuja kujibu, lakini tena unasema utakuja kwa wakati wako. Sina hiyo time ya kungoja wakati wako. Mimi kuna vile vitu hivi ninamalizana moja kwa moja, juu kwa juu namalizana na shika shughuli zingine. Umekuwa mjuaji kuliko Bwana. Maana Mungu anakuambia usubiri. Nisubiri, sinaga hiyo time. I'm running out of patience. Mimi siwezi hiyo kitu. Kama vile wanasema nyinyi, brother alikuwa anashuhudia hapa akisema kwamba mimi hiyo neema sina. Nyinyi kama mnayo endeleeni, mimi sina. Wewe ni wa ufalme gani? Hakuna neema ya watu fulani na wengine hawana. Achana ubinafsi huu hata katika masuala ya Mungu. Ati mimi yani najiweka kando. Nyinyi kama mna neema hiyo mimi sina. Wewe sasa wewe unategemea neema ya nani? Na hii neema ya Kristo Yesu ndio imeandika neno moja pale lifuatwe na kila Mkristo. Huwezi kujitenga ukajiexempt kwa mambo mengine ya kwamba mimi kuna vile mambo kama hayo huwa nashughulika nayo, hata kama ume retire kutoka jeshi. Njoo mtaani, ulikuwa KDF umestaafu, lete ubabe wako mtaani, ufikiri una bounce pale. Mimi ndio katika Yesu, lakini unajua nilikuwa army. Hakuna mtu wa kuni Anayejua yote Mungu hayo, na haruhusu ubabe wako kama wewe kweli ni mtoto wake. Haleluya. Utajitesa bure, alafu hautapata haki ya maana vile unavyofikiria. Lakini kama ukijua siri ya kumkabidhi Bwana hiyo issue, amen, kamkabidhi Bwana. Kwanza muonee huruma yule anayekanyaga laini yako. Yaani mcheki tu vile anavyokanyaga mpaka wako, asema yaani huyu hajui anacheza wapi.
Fulani hapo ni kwangu unaingia. Utaniambia fulani hapo ni kwangu unaingia. Okay, sawa sawa. Endelea kuingia. Unageukia dadi, unamwambia Bwana, sampuli yako ndio hiyo. Bwana, endelea na mambo yako. Alafu shika shughuli yako, imba pambio, nenda zako. Utasikia kukulipuka baadaye huko. Atakuja wenyewe baadaye, hey, sijui nini, I don't know what came over me, nisamehe, ni shetani tu, unisamehe, hata mpako wako ukitaka hata nitakumegea na kwangu, maana mimi nimesikia tu. Kumbe ulipoenda tu, mwambia Bwana, ninakushukuru watu kama hawa ulisemaga tuwalete kwako. Alafu usianze kumwambia Mungu kile atafanya. Makosa yale unaenda mbele za Mungu sasa kumwaga laana. Unasema aone shida hata na watoto wake. Hiyo shamba na nyang'anya hivyo, yeye anyang'anywe na watu wengine pia pia. Na yeye pia apande vitu visimee kwake. Hujaambiwa uanze kuchambua hiyo adhabu. Acha hiyo sasa, umemkabidhi Bwana. Tulia, atakavyofanywa na Mungu, tulia uone matokeo. Sasa uanze kumpangia tena. Bwana huyu ameingia katika shamba langu, atakapokanyaga mguu wake uvimbe na usiwahi kupona. Akinyosha mkono kuvunja miwa kwangu, mikono yake ianze kujikuna na asiwahi pona. Unampangia Mungu. Ole wako mtu aje asikize maombi unaomba, shida ni mwokovu ama ni mchawi. Anaashiria vitu vya ajabu namna mpaka mtu atakukemea. Ai, ni nini hiyo unaambia mwenzako? Hey, avimbe kifua, mashati asimtoshe. Hii nini? Unaongea vitu. Ndugu, umeokoka kweli wewe? Huyu mtu yani akipita mtaani amepata na hivyo vitu nazungumza. Unasikiaje moyoni mwako? Ndio huyu unakutana naye kweli hatembei vizuri, mapaja ameshikana, amevimba sijui nini, yuko vile alivyokanyaga mguu hautoshei kwa kiatu nini. Yani sasa unasikiaje? Halafu ufikirie juu ya Mungu mwenye rehema na ujikumbuke we mwenyewe umecross laini za Mungu mara ngapi. Hivi huyu amecross kwako, umemmiminia hizo vitu. Na ukiwa unaweza kuomba maombi aina, akaja yule adui akatimiza kile unachokisema. Alafu maana mharibifu huko, unapoomba pale yuko mharibifu naye anaangalia, anasema ingia kwa huyu mtu, na hicho anachokiomba sisi ndio department yetu. Sisi ndio huwa tunaunda magonjwa tunatupia wale, ingia hapo sasa, tupa hizo vitu. Anafura, anafura, mharibifu ameingia hapa, anafanya mambo yake tu pale. Wewe unakaa hapo ukisema yes, Bwana ametenda kazi, Bwana ametenda kazi. Kumbe amekuja bwana mwingine ambaye amesikia product zake zikitajwa. Unajua magonjwa si ya baba. Magonjwa ni ya shetani, magonjwa ni ya adui mharibifu, maana yeye ndo alikuja na uharibifu. Sasa akisikia wewe unamwombea mtu avimbe sijui nini, asiwahi pona, anajua hapo kwenye kuvimbisha watu hapo ndio department yangu. Hebu endeni mara moja na mfanye hiyo shughuli. Utashuhudia nini? Utasimamaje mbele ya watu? Utasema nini mbele ya watu? Acha Mungu afanye, usihusike. Na unajua unaweza kujipata katika shida kwa ajili ya matamshi yako, utawekwa hata ndani. Amefanyika huyu mtu, huyu ndo alikuwa ametamka. Ulitamka kweli, na iko sheria ambayo inashughulika na mtu ambaye anatoa vitisho. Kwa hiyo wasema alitamka na kweli kukawa, watoto wake wafe, watoto wake wawe wenda wazimu, watoto wake bla bla, na imesikika huyu mtu ni mchawi, inaitwa mchawi. Sasa alitamka na kweli yeye ndo ameua watoto wangu, kwa sababu sijui amefanya nini, maana aliwahi kutamka. Na leo sheria inakwambia okay, ulitishia, threat ulitoa na kweli kukatokea, tutakufungia ndani. Kwa hivyo kaa pale nasema I'm suffering for Christ. Hata Paulo na Sila waliwekwa ndani. Waliwekwa ndani kwa sababu kama hizo? Hapana. Upumbavu unakuwa umekuzidi nguvu, halafu wewe unakuwa unawekwa ndani kwa sababu hujakaa chini kukagua Mungu hutakaje wakati unapochokozwa. Haki yako ni kweli imekanyagwa na mtu, lakini hutaenda pale ung'ang'ane nayo uichomoe mwenyewe. Maandiko yanasema ukimkabidhi Bwana hiyo njia, yeye mwenyewe, verse 6 inasema ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Kwa hiyo ile hukumu iliyokanyagiwa ya kwamba hukumu ilipaswa kutolewa uwe innocent, lakini ikakanyagwa, wewe ndio unaonekana una hatia na wewe unaendelea kumkabidhi Bwana hilo jambo, hiyo hukumu ataishika mwenyewe, hiyo faida atashika mwenyewe, kesi anaishika mwenyewe, alafu anaichukua hukumu anaitoa, asema huyu anastahili kuwa huru, Bwana mwenyewe. Bwana asifiwe. Unamkumbuka Joseph alipofungwa kinyume cha mapenzi yake na kinyume cha haki, kinyume cha haki, ya kwamba yule mwanamke Potifa akamsingizia akasema ya kwamba huyu amenikosea adabu. Maandiko yanasema mwanamke huyu alikuwa akimrai mara nyingi alale naye, lakini Yosefu akawa mwaminifu na akakataa. Mwanamke yule alipoona Yusufu amekataa, asema okay, nitakuweza. Akageuza, akamframe, akamgeuza kwa mumewe, akasema huyu Mwebrania umemleta hapa anakuja kunikosea adabu, alitaka kunirape sijui nini, na ndio maana hata nguo yake nimebaki nayo hapa. Alafu mahakama ikapitisha kwa mtu kama kaa ndani kinyume cha haki inavyostahili, anawekwa ndani mtoto wa Mungu ambaye hana hatia. Lakini Biblia inasema na Bwana akawa pamoja naye. Alijua siri ya kukabidhi mambo yake kwa Bwana, akawa pale. Siku moja akaota mtu ndoto, na kwa kuwa Mungu yuko pamoja naye akamtafsiria ile ndoto, na akaona nao huu ni wakati mzuri wa kujipendekeza, ya kujaribu kuitoa hii haki mwenyewe, yani nijaribu mbinu zangu. Sasa nimekutabiria wewe kwamba mwenzako atakufa, wewe utaendelea na kazi. Na ikatokea hivyo, akarudishwa kazi. Sasa unaona nilivyokutabiria hizo ndoto mlizoota, ya kwamba wewe umeota umebeba mikate, ndege wakaja wakazikula, wewe utachujwa kazini, mambo yako si mazuri, wewe utaendelea na kazi. Sasa unaona imetokea, umeitwa urudi kazi. Sasa ukifika kule unikumbuke. Huo ni ubinadamu, unajaribu mbinu zako kuona vile utajipatia haki ipate kujulikana, mimi hapa nilipo, kama kweli ingekuwa muovu Mungu asingenitumia, lakini nikumbuke kule. Lakini Mungu hafuati vile binadamu, haendi vile unavyotaka wewe, wala hatumii ujanja wako kukusaidia. Akasahauliwa. Yule bwana alipofika pale, Mungu akamsahaulisha, akasahau. Alafu baadaye mzee mwenyewe anaiota ndoto inamtatiza, na huu ndio wakati wa Mungu kuitokeza haki ya nani? Ya Yusufu mwenyewe. Ndio pale jamaa kwamba kweli na kweli, ati mfalme umeota ndoto iko usisumbuke. Nimekumbuka kuna jamaa mmoja tu yuko ndani tulikuwa naye, na hata hii kunirudisha kazini nilikuwa nimeota, na akaniambia kabisa ningerudishwa. Ana uwezo wa kutabiri, tafsiri ndoto. Ukimwita huyu naona ataishughulikia. Ule ndio wakati mwafaka wa Bwana kuitokeza haki ya mteule. Amen. Kwa wakati wake. Mtihani mkubwa ni pale kwa wakati wa Bwana. Hata inaposema kwamba tumtwike Bwana fadhaa zetu, tukinyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, maana atatukweza kwa wakati wake. Hakukwezi sasa hivi vile unataka iende haraka haraka ama kama ulivyopanga wewe, anasema kwa wakati wake. If only we can wait for his time, tunaishia kuiona ile haki imetokezea. Kwa hiyo Joseph alitaka hii haki itokeze haraka iwezekanavyo, kama vile mimi na wewe tungesikia kweli kabisa hutaki haki yako ichelewe, lakini yuko Mungu mwaminifu mzuri tu, asema hii ndugu, hii mwanangu nitaishughulikia vizuri na utapenda, we nipe muda. So kwa muda wa Bwana amesababishwa na Mungu kuota ndoto mfalme iliyomsumbua, na sasa it was the right time wa haki ya mteule. Sasa Mungu anaitoa mwenyewe. Josefu hakuwa pale akisema mmenifunga hapa hivi, ninaamuru mpate ndoto za kuwasumbua ili mimi muniite, mtanitafuta. Hiyo sio story ya wateule wa Bwana. Amekunyanyasa mtu na unatembea kila mtaani ukisema watanitafuta, watanitafuta, hawajui ile Mungu ninaabudu. Wacha niingie kwa mambo, watanitafuta. Hiyo ni mambo yako. Wewe tulia. Kama uingia kwa mambo ndio uingie, mkabidhi njia ya Bwana. Basi sasa Joseph kawa pale anaona kitu, Akitafsiri ndoto pale vizuri, akamalizana nayo na hatimaye akawekwa mahali alistahili kuwa. Amen. Akawekwa mahali alistahili kuwa. Huyu ni mtu wa muhimu, hastahili kuwa jela. Ni mtu mtakatifu, ni mtu wa kuheshimiwa, ni mtu kiongozi, ni mtu anastahili kuwekwa mahali pa heshima. Haki yake iliyosumbuliwa kutoka zamani. Bwana Yesu asifiwe. Haki yake imeanza kusumbuliwa kutoka kwao. Joseph hana shida, ila Mungu amepanga mambo mazuri kwa ajili yake. Anytime Mungu anapokuwa na program ya thamani sana mbele yako, huwa inakutana na changamoto nyingi. Sasa hapa Mungu ameangusha ratiba nzuri ya maisha ya Yusufu, nzuri sana, future ya ajabu, lakini nakutana na upinzani. Ndugu zake ndio hao wanataka nini? Wanataka kumuua, wanataka mpaka hatimaye wanamuuza, ila Mungu anakuwa pamoja naye. Imesumbuliwa, lakini hiyo haki hiyo, badala ndugu zake wajivunia, wasema wow, tutakuwa na brother kama huyu, Mungu azidi kukubariki. Hapana, wakamnyanyasa, wakamnyanyasa, wakamnyanyasa. Pana wameenda wakamwagia nguo damu, sema kwamba ndio huyu mwanao ameliwa na mnyama mkali huko, ananyanyaswa, anauzwa. Bro, mnaniuza ndugu zangu, mnaniuza. Anatokomea akiona, jamani, mimi ndugu yenu, jamani, mimi ndugu yenu. Ndio hivyo anatokomea. Haki imenyanyaswa, lakini Mungu anasema Biblia inasema kwamba Joseph alikuwa na siri moja, kwamba Mungu huyu nashikamana na yeye. Sasa kule kushikamana na Mungu na kutojipigania kwa namna yoyote kulimfanya Mungu kuwepo kila wakati kwa ajili yake. So when the right time came, natolewa na anawekwa mahali pasawa. Ndio tunaangalia pale na kusoma kwamba ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama dhuhuri. Mambo ya Joseph kuwa gerezani, hukumu ikapitishwa vizuri ya kwamba huyo ni wa kutoka, aliingia pale kimakosa. Ni wangapi ambao watasubiri huo muda wa Bwana? Bwana asifiwe. Wangapi watasubiri huo muda wa Bwana? Ni kweli wewe umekasirika mara nyingi, kama haujapigana physically, umepigana katika roho, lakini si katika njia ya sawa. Yes, haujaenda kumpiga, lakini umeingia katika roho kutupa mawe ya kila aina ambayo hayakustahili wewe kutupa. Unatupa visivyo sawa sawa, si katika maarifa. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuifanya, lakini sio katika maarifa, ukajiridhisha wewe, lakini sio katika maarifa. Paul anaongea kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa kwanza, anasema dua yangu niitakayo sana moyoni mwangu ni kwamba wao waweze kuokolewa, kwa maana nawashuhudia sana kwa kuwa kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kuna vitu unaweza kuwa unafanya kwa juhudi sana, lakini sio katika mpangilio wa Bwana. Kuna maombi unaweza kuomba, lakini sio vile Mungu amesema uombe. Na ndio sababu inasema ya kwamba wakati mwingine mnaomba na hampati. Kwa sababu gani? Sema kwa sauti. Kwa sababu mnaomba vibaya. Kitabu cha Yuda, James, kitabu cha Yakobo, si ndio kimezungumza hivyo? Yes, ya kwamba mna vita vinatoka wapi? Naongea pale. Hebu mtu atupatie ile andiko kama atalipata. Vita vinatoka wapi? Bla bla. Nimezungumza kwenye kitabu cha Yakobo pale. Mtu akipata atuambie iko wapi, ala tusomee kwenye kitabu cha Yakobo, James.
Waraka wa Yakobo mlango wa 4 mstari wa 1.
Ehe. Ehe. Good. James chapter 4 verse 1. Okay. Hebu soma pale kwa sauti.
Vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi?
Ndio. Ehe. Ehe.
Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu?
Ehe.
Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mjitumie kwa tamaa zenu.
Mhm. Mhm. Haya basi.
So umesikia hiyo, hawa watu jinsi walivyo, sisi hapa Vita vimekuwepo hapo, inazungumza mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Sasa imagine unafunga na kuomba, lakini sio katika maarifa, unaomba visivyo. Unaacha chakula, unakaa katika maombi siku moja, mbili, tatu, na hayo maombi baada ya kutoka pale hakuna kitu unapata, kwa sababu ilikosewa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, umeomba vibaya. Yaani Mungu akiangalia unachoomba sio hivyo. Unaokota masilaha, unatupia watu ambao sio. Badala kumpiga shetani unapiga ndugu yako, na umeng'ang'ania hapo kutoka siku ya kwanza, unamka naye, nampiga, apigwe na upofu, mapua yasipumue, akose pumzi kama mtu wa corona, nini nini, unang'ana naye. Siku inaisha, unarudi nyumbani, sema huyu atakiona tu. Kesho unaamka naye tena, kwa jina la Yesu naachilia laana kwa hiyo nyumba, watoto wake wakose shule, wachanganyikiwe watoto wake. Unang'aa naye, siku inaisha, siku ya tatu hata kazi ninavuruga, aandikwe kazi lakini asiwahi lipwa, atumike siku zote. Unang'ana na ndugu yako pale, jirani yako afanye kazi kama mtumwa, anasioni hata shilingi, awe akitumika, lakini anaenda nyumbani bure. Nyumba yake ipigwe na kisulisuli, ianguke huko, na ikiwezekana iangukie wakiwa ndani, wakiwa wamelala. Yaani unang'ana naye na unamaliza mfungo wako, unasema haleluya, asante Bwana kwa neema ulionipa kuwa katika maombi katika usiku hizi tatu. Bwana asante kwa kuwa uliahidi utapigana na maadui zetu. Sasa ni yeye amepigana kweli? Wewe ndio ulikuwa unapigana, umejichosha bure. Mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya. Unaweza kuomba kutokana na hasira, lakini sio katika mapenzi ya Mungu. So epuka hiyo. Epuka hiyo. Sio mtihani rahisi, lakini ukiufaulu una matokeo matamu sana. Bwana asifiwe. Sio mtihani rahisi, lakini ukiufaulu huo mtihani kuupita, utakuwa na ushuhuda wa raha zaidi kuliko vile ulimess na hujui utakuja kuambia nini. Kama ukitulia katika Bwana, Mungu akakupigania, ukija ukisimama mbele za watu hivi, unatoa ushuhuda ambao unajenga watu. Lakini kama alikuja mtu amekutukana, wewe unatukanana, unatukana, wewe unatukanana, mpendo huyo mama amenikosea, anamwaga maji ya uchafu kwenye mlango wangu, naye aliniona. Mimi nilipambana naye, nilimtukana, na nilipomaliza kumtukana nikaingia ndani, kumbe Bwana unisamehe. Sasa hiyo sio ushindi. Nilimwangalia nikasema Bwana utanisamehe, nikaweka